Na ligi yetu tunayocheza timu nyingi zimefanana uwezo. Timu nyingi zimefanana uwezo, ndio maana mechi zinakuwa ziko ngumu sana. Game mechi ya kwanza na hao jamaa tulicheza nao Mwanza, matokeo yalikuwa bila bila na tulipoteza penalty katika dakika ya 80. Kwa hiyo utaangalia game ilivyokuwa. Kwa hiyo hata game imekuja hapa ilikuwa hivyo kama ilivyokuwa Mwanza, lakini kitu muhimu cha kushukuru kupata point 3, kwa sababu kwenye race ya kwenda kupanda tunakuwa tuna point 17 sasa, na mchezo ujao na Rhino ambao tukipata matokeo tutakuwa na pointi 20 ambazo zitufanya tukae juu katika msimamo wa ligi.
Sawa, tumeshuhudia wachezaji kama watatu mwalimu, wanashindwa kuendelea na mchezo. Ni fatiki, mmecheza michezo mingi ya kirafiki na mmecheza na Namungo michezo miwili, Dodoma Jiji pia ya vijana. Hii ndio sababu ya hichi ambacho tunakiona.
Ni fatiki kwenye mechi za kirafiki tulizidisha kwa sababu tulikuwa tuna uoga wa kuwa tumesimama muda mrefu yani. Kwa ili uwe sawa sawa lazima upate mechi za kutosha kupata game fitness kwa wachezaji. Kwa ni bora tumepoteza lakini tumepata matokeo. Kwa hiyo haya najua tu hii ni fatiki iliwakuta wale, and then watarecover kama kawaida, ni fatiki tu.
Msimu huu ligi daraja la pili ipo tofauti. Hakuna nane bora. Kuna kundi huku timu mbili timu mbili. Tukiangalia kundi lenu Rhino ndio inaonekana kuwa vizuri zaidi pamoja na Gunners. Kwa jinsi ambavyo mlivyokuja, mnaona kuna nafasi ya timu kucheza angalau playoff, kumaliza nafasi ya pili kwenda kucheza playoff pale mwalimu?
Lengo kuu sio kucheza playoff. Lengo kuu ni kupanda. Kama ikitokea kufeli ndio tukacheze playoff. Matokeo ya playoff tutakuwa tumefeli sisi. Lakini target ni kwenda kupanda moja kwa moja katika nafasi ya kwanza. Na ni nini maana yake? Mechi zetu zote tulizokuwa nazo kama tukishinda tunakwenda kupanda moja kwa moja. Hivi tumebakiza mechi 6, 3 nyumbani, nje ugenini. Simeshaelewa? Kwa maana hiyo lengo kuu ni kushinda mechi zetu tukapande direct moja kwa moja. Na nafasi tunayo kwa sababu iko ndani ya mikono yetu. Ni mbaya ni ile ambayo unafunga alafu bado unaombea mwenzako apoteze nini? Matokeo. Lakini sisi tukinyakua pointi zetu tu tumepanda moja kwa moja.
Tuzungumzie mchezo unaofuata dhidi ya Rhino. Mchezo wa pili wa mzunguko wa kwanza mlikutana nao pale Ali Hassan Mwinyi Tabora, mkapoteza. Rhino ni wababe wa ligi daraja la kwanza, wanakuja Jamhuri. Utakuwa ni mchezo wa namna gani mwalimu?
Hapa kisasi haki tu. Kisasi ni haki. Kwa tulifungwa Tabora, lazima tushinde hapa. Kwa hiyo no doubt yani. Kisasi ni haki.
Kuna maigizo machache ambayo umeyafanya. Unaona kile ambacho ulikistadi kama mwalimu kwenye mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili kwa wachezaji ambao umewaingiza, kuna kitu ambacho wanakionyesha kiufundi?
Nimeona kuna kitu ambacho inaonyesha kwa kama kikosi chetu cha leo tumebadilisha watu karibu wameingia watano waliotoka katika usajili mpya. Kwa maana hiyo tumeona, lakini kidogo walikuwa game fitness yao haiko vizuri tofauti na wale tulianza nao mwanzo. Kwa hiyo nashukuru, lakini wamecheza vizuri. Kwa hiyo game ijayo ratio itakuwa imeongezeka game fitness kwao.
Shukrani mwalimu.
Asante.